Big up Sonko, Sonkore, yani Mike Sonko Mbuvi. Man, umsee amekuwa akipigwa chini ya maji, kuna matime amechujwa, kuna time amefanywa mambo mob, but bado ako strong. But leo sijakam kuongelea story ya yeye kukuwa strong, but kenye amefanya of late imefurahisha wasee to the fullest. What am I saying? Muliona recently Leakey anaitwanga Leakey Music alienda kwake kwa ofe headquarters zake huko mahali kulikuwa kumejengwa na gold. Alipoishia huko mlicheki fiti sana, Leakey alimbongesha akamshow juu ya hiyo nini wanaekanga tao ya mtwanga host of worshippers, kitu kama hiyo. Akamshow kuna event wanafanyanga hapo tao Sundays, day specific, not day specific, on Sundays siku fulani yani, it's the same thing. Ndio maana inaitwa Raw and Unfiltered. So alipomshow Sonko akasema it's okay, nita pull up, nita pull up ni come, na apart from that nitawapea sound ya hiyo siku muweze kupraise God venye inafaa. Nilifurahi sana for what Sonko did kusupport our mayouth, ama tuwaite maGen Z, juu ni kila msee anakuanga kwa hiyo staff akiimba, cause awase huenda nje wanaimba na manze hawana ngoma, hawana kadunda, wanachapa hivo hivo dry dry, shangwe venye inafaa na makofi na sauti zao, wanashout na wanaimbia God venye inafaa, yani wanajitolea before God, na God I'm sure anaonanga hiyo sacrifice. Na kitu nilipenda the fact that hata amewaahidi atawafanyaje, atawasort, awape sound yao specific, yani ikwe yao ya kufanyanga tu hii shughuli. Najua kuna msanii anaweza chukulia hii kitu kama ni ndogo, but nakwambia mtu yote anawekanga finances zake ama anaweka shughuli yake kwa mtu, vitu za God, mara nyingi hata yeye shughuli zake zinashughulikiwa tu na God. Yani vi amazing tu. Cheki tu venye Sonko come through kwa life ya wasee. Anakam, anawasort, anawafanyia vitu na vitu zinakuja zinaingiana. Na yeye sijui kama anajuana na msoto. Yeye na poverty wako huko apart apart, hawaonani. Kwa sababu ya yeye kuanga tu na hati ya kusaidia. Unajua kuna msanii anaweza kuwa kwa life yako anakusaidia but si out of the heart. Na hiyo si virtue fiti. Hata the same thing ndio pale church. Church unapatanga kuna wasee wanajua kutoa. Kukitajwa kutoa wanatoa. Hata msee uonange akigrow. Ni kwa nini? Anatoa aonekane, hata atakopa ndio Kevo amuone venye akofiti kutoa, venye ana make do. But msee ni malona anachimbia. Ni malona anachimbia. Ni malona anatafuta pale nje ndio aweze kufurahisha wase wanamcheki waseme wako ligi moja. Hapana. Mimi vako ya kufikisha klasi yenye siko all because ya kufurahisha Mkenya, kufurahisha mraia, nilisema sitawahi jiingisha kwa such fracas. Apart from that, nilibambika sana zaidi kusikia testimony fulani Leakey Music alikuwa amepeana. Leakey Music alienda to the point of kusemanga venye yeye alikuwa ameweka ministry yake chini ya maji asianze hii story kwa sababu alikuwa na expect God ampe equipment, ampe kila kitu ndo aweze kustart hii biz. Lakini God ni nani? Alimpush, akampush. Leakey ikabidi aheed to the voice. Akaanza tu na kupiga tunasikia hata kuna ngoma ametoa inaitwa Kwa Shangwe na Vigelegele. It goes something like that. Hiyo ngoma maybe tuseme aliimba juu ya venye God alicome through kwa life yake. Na tunaona venye ameanza hii stuff, akianza hii kitu yake, hii outreach hapo nje, tuseme ni outreach, tuiseme hivyo, home of worship ama whatever. Akianza mnacheki fiti sana. Ilikuwaje? Na wase 15 ndo alikam wakaimba na yeye, wakabanja na God, walibanja na God vi amazing, kwa sababu ilikuwa out of heart. Wakamaliza, wakajipa shughuli, wakaenda home. Akaseti ingine, hiyo ingine ilikuja na 100 plus people.
Hey, kwa sababu God akishapanga agenda yake kwa life yako, hakuna binadamu anaweza unplan. Yeye akachapa yake, wakabanja watu 100 plus. God akacome through, kila mtu akaishia home, akaendeleza wiki yake, akapanga ingine iligonga hata ilikuwa countless juu sasa angehesabu, wase alikuwa wengi. And as we talk, kila mtu anakuanga na ngoja hiyo event. Tuiseme ni event because it's an event in one person's life. Kila msee anangojanga hii worship icome through, aende tu a receive presence ya God venye iko. And this is something nataka wewe pale mraia, wewe unani watch, learn from this. Sonko ni example ya msee ame make it, but anatumia wealth yake kufurahisha wengine, kubless life ya watu wengine, ndio wa grow. Yeye adespise. Na kitu nilipenda pia hiyo fanya due diligence, si kuamkia tu na mchocho una do na anaamka tu anakupanga zi, anafuatilia, ako na wasee chini ya maji wanafuatilia hizi mastori, ndo anakama na kuokolea, na bado anaweza kupatana naye kwa road ya kusort juu maybe uko nje, lakini atakusort. Mtu wa pili nataka muingize kwa hii story na mumu understand na muweze ku emulate ni Leakey Music. Leakey Music angesikia hii call ya God, angekuwa bado ana struggle, angekuwa bado anaimba na wimbo iendi kokote, angekuwa bado maybe anaimba inaenda kokote, but haileti impact kwa life yake. Hebu cheki sasa hivi venye wanaimba kwa street manze. Enda tu pale CBD Sunday kutoka 4 ujione venye huyu jamaa uimbia God. Mpaka ame bring through wase wengine. Niliona ngata kuna time kulikuwa na tu celeb fulani wa gospel walikuwa hapo, wakaimba moja mbili tatu, yani inavutia wasee. Msee anatoka church, kitu ile ni bamba ameka 4 kwa sababu wasee wengi church yao hiyo magedha wanakuanga washamaliza, na wengi waenda kulala kwa nyumba. Kuna wale tu confused bado waenda klabu, kuna wale bado wajuange kinywa dua waende tu kupiga midomo. But saa hii kuna form, unatoka church yenyu unarudi street kucheza, kubanja na God. Nataka kuiweka hivyo. Hii kubanja na God inasaidia wasee. Mayouth, kama una watch hii stuff, Gen Z, millennials, shosho babu, ni sawa. Hii kitu haijawekwa ya nani, ni ya kila msee, na it's an impact. Hata we pale nje kama una plan kuanza kitu, anza. Kama ni God una feel umeshai let out to God na amekupea hiyo msukumo, anza tu, ata make your path straight pale nje. That's why kwa Bible tunaambiwa trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Wachana na hii understanding yako yenye inakuchochanga ati huwezi. Hapana. Bora God alikuweka for a purpose, I'm sure unaweza. So enda pale nje na acha nimalizie hiyo verse, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make your path straight. Hivyo ndo nimesema na hivyo ndio iko. Enda pale nje, fanya mambo yako, God ataifungulia. Na usisahau kusubscribe. Huyu ni Director Jao, Raw and Unfiltered. Ukitaka tubanje more, this is where I just do the Kiswahili part na jibamba naongea freestyle. Just the hapa sasa ni kuongea tu initoke na ni appreciate wale wana appreciateika. Usisahau kusubscribe.